Nionapo amani kama shwari, amani onapo mimi nionapo amani kama shwari, amani onapo mimi.
Kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, ni salama,
Ni salama rohoni mwangu,
ni salama,
ni salama rohoni mwangu,
ni salama,
ni salama rohoni mwangu,
ni salama sana,
ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zimewekwa msalabani, sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
Salama, salama,
ni salama rohoni mwangu.
Salama, salama,
ni salama rohoni mwangu.
Dhambi zangu,
dhambi zangu zimewekwa msalabani, sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zimewekwa msalabani, sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
Ni salama,
ni salama rohoni mwangu.
Ni salama,
ni salama rohoni mwangu.
Napokuwa na Yesu wangu,
ni salama rohoni mwangu.
Sitakuwa na mashaka,
ni salama rohoni mwangu.
Mimi napokuwa na Yesu wangu,
ni salama rohoni mwangu.
Sitakuwa na mashaka,
ni salama rohoni mwangu.
Dhambi zangu,
dhambi zangu zimewekwa msalabani, sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
Dhambi
zangu zimewekwa msalabani, sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu.
Napokuwa na Yesu wangu,
ni salama rohoni mwangu.
Mimi sitakuwa na mashaka,
ni salama rohoni mwangu.
Napokuwa na Yesu wangu,
ni salama rohoni mwangu.
Sitakuwa na mashaka,
ni salama rohoni mwangu.
Kuimba wimbo namba 89. Wakati tunaimba fungu lile la kwanza na la pili, tunapoingia lile la tatu, niombe wale wote ambao tumepewa ile mistari ambayo inatupeleka katika maneno saba msalabani, basi tutasogea hapa madhabahuni.
Wale ambao tuna mistari ile yenye maneno 7 msalabani, lile fungu la tatu tunapolianza tutasogea wote kwa pamoja hapa madhabahuni. 89. Asonga shetani, Mwokozi ukamwone, ateswa vyo shambani, nao uchungu wewe aomba wakumbuka. Kumbuka upate soni wewe, ndiwa Yesu kumbuka. Kumbuka Goligota alipokufa Yesu, upaji wa tambiko ameutoa yeye, kasema imekwisha, ndiwa Yesu kumbuka. Kumbuka bustanini walipomzika Yesu, kukiwa bado giza, ufufuo kumbuka.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la kwanza tunalipata Luka 23 mstari wa 41. Somo la kwanza tunalipata Luka 23 mstari wa 41. Maneno ya Mungu yanasema, nayo ni haki kwetu sisi kwa kuwa tunapokea malipo tulivyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Amen.
Somo la pili tunalipata kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 43. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Yesu akawaambia, amin nakwambia, leo hii utakuwa nami pamoja peponi. Amen.
Sifiwe. Somo letu la tatu linatoka kutoka kitabu cha Mwinjilisti Yohana mlango wa Yohana 19 mlango wa 26 mpaka ule 27. Basi Yesu akamwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, akamwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la nne linatoka Mathayo 27 mstari ule wa 46. Nitasoma kwa jina la Yesu. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Bwana Yesu asifiwe. Somo la tano linatoka Yohana 19 mstari wa 28. Nao unasema, Yesu akawaambia, Ninyi amin, Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Somo la sita inatoka Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 30, nami natangulia kusoma. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la saba linatoka Luka 23 mstari wa 47. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Amen.
Tusimame watu wa Mungu. Uliye sulubishwa takatifu yako shidani, uniombee mimi uliye sulubishwa takatifu Bwanangu, uongofu ina niondole makosa, mwovu akinishitaki, nasumbuka rohoni, uongofu sina hata, niondole ma. Sema nasi Mungu mwaminifu, wewe ambaye ulitoa uhai wako kwa ajili yetu, utujenge na kutuhuisha, tupokee kile ulichokusudia katika Kristo Yesu. Amen. Mathayo 23 mstari wa 37. Mathayo 23 mstari ule wa 37 na Luka 19 mstari wa 41 mpaka 44. Mathayo 23 mstari ule wa 37 na Luka 19 mstari wa 41 mpaka 44. Mathayo 23 mstari ule wa 37, neno la Mungu unasema: Ee Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka. Luka sura ile ya 19 mstari ule wa 41 mpaka 44. Neno la Mungu linasema, alipofika karibu aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa wewe na watoto wako ndani yako wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Amen. Tukae watu wa Mungu. Saa 9 kamili kengele itagonga, na kengele hiyo itaashiria na kutukumbusha kwamba masaa hayo Ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo alipokata roho kama tulivyosikia kwenye maneno saba, na kila neno lilikuwa linatoa ujumbe, lakini miongoni mwao ni saa ile Yesu alipoisalimu roho yake akasema imekwisha. Watu wa Mungu, maneno niliyoyasoma na tangu jana na wiki hii yote tangu Jumatatu tumekuwa tukiambiana habari ya msalaba. Habari ya msalaba kila jioni na tukiomba. Moja ya mambo ambayo tumeyaona kwamba msalaba ni mti ambao ulimbeba Yesu, ukabeba maisha yetu, ukamfanya aliye na mtakatifu aitwe mwenye dhambi. Lakini msalaba ulikuwa ni mti wa aibu. Mtoto au mtu mzima alikaa msalabani uchi. Yesu hakuvalishwa nguo kama tunazoziona. Wanathiolojia na wanahistoria wa theolojia na watafiti wanasema Yesu hakuenda msalabani amevaa nguo, alikuwa uchi. Labda niseme kuna misalaba miwili, iko mingi sana, lakini kuna miwili. Kuna mmoja kama huu, lakini kuna mmoja unakuwa msalaba alafu kunakuwa kuna mtu au sanamu. Misalaba hiyo ina maana, lakini kila mmoja una maana yake. Ukiona msalaba umeweka mtu pale, unaonyesha kwamba aliyejitoa sadaka, kafara, ni kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Ukiona msalaba mtupu namna hii, hayupo tena msalabani, ameshinda. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanapata shida wanapoenda makanisa na makanisa, wanaweza kuchanganya na kusema watu wanavyojua ni vile ufahamu. Ukifahamu kuna vingine utakuwa na amani. Watu wa Mungu, tunapoangalia msalaba, Yesu aliwekwa pale uchi, aliyejitoa sadaka, ilikuwa ni kwa ajili yetu. Ni mti wa aibu. Mama alimuona mtoto wake aliyemzaa akiwa mtu mzima akiwa uchi, alikuwa jambo jepesi. Lakini aliyeheshimika mtaani, kwenye vijiji, akihubiri, akifungua, wakafika hatua na mdhihaki, wewe uliponya wengine, jiponye na wewe, okoa, jiokoe na wewe. Ilikuwa ni fedheha kubwa. Msalaba unatuhakikishia kwamba maisha yetu yamejaa fedheha. Ukifikiri utapendwa, utapata raha. Ukifikiri utakuwa na maisha unayoyataka, sio wakati wote. Yesu amesema anayetaka kunifuata ajikane. Kuna yale mengine unayafurahia furahia saa nyingine kwa ajili ya Yesu, hata yasipokupata, lakini uwe una uhakika una Yesu. Watu wa Mungu, tukio la msalaba sio la historia tu. Kwetu sisi tunaomwamini Kristo ni tukio halisi linalofanya mabadiliko kwenye maisha yetu. Ni mti unaotoa maelekezo. Mahali pale Yesu anatoa maneno saba. Neno la kwanza, la pili, la tatu, alafu la mwisho anakata roho. La kwanza anaanza kusema msamaha. Tunajifunza katikati ya mambo magumu, katikati ya changamoto, cha kwanza tutafute kusamehe. Hili ni jambo gumu sana. Katika maneno saba, hili lilikuwa neno la kwanza la Yesu pale msalabani. Sitasema yote, lakini moja ya neno lingine ambalo Yesu anasema pale msalabani, mama, tazama mwanao, na mwana, mtazame mama yako. Familia. Tumepata neema kuja kanisani hapa, lakini familia yako iko wapi? Mama yako yuko wapi? Baba yako yuko wapi? Mdogo wako yuko wapi? Kaka yako yuko wapi? Tulikuwa na mhubiri mmoja anatukumbusha, anasema ni lini umempigia mama yako simu, baba yako simu, kaka yako simu, mdogo wako simu kule kijijini? Wakati mwingine akipiga unasema niko busy, subiri kidogo, alafu ndio imekwisha. Yesu anasema mama, tazama mwanao, na mwana, mtazame mama yako. Alafu Biblia inasema yule kijana alipomaliza hapo akamchukua mama yake mpaka nyumbani. Labda katika heka heka zote za mateso, za mapito, huyu mtoto hakuweza kukaa na huyu mama. Mtu wa Mungu, pamoja na mambo yote, Yesu anatuonyesha Kwamba anataka familia zikae pamoja. Watu wa Mungu, hili liwe msisitizo kwetu. Lakini pia Yesu anatufundisha pale kulikuwa kuna watu wawili, na wanahistoria wanasema kulikuwa kuna bwana anaitwa Gestas na Dismas, wale wawili katika msalaba pale. Yesu anatangaza neno la wokovu. Yesu amekuja kuokoa. Yesu amekuja kuokoa. Yesu amekuja akubadilishie maisha yako. Yesu amekuja uwe na tofauti. Yesu amekuja tuache nguvu na utawala na mamlaka na mfumo tulio nao. Yesu amekuja tupokee mfumo wa kwake. Bwana asifiwe sana. Yesu anagusa maisha yetu, na pale msalabani anatoa wokovu na anasema hakika utakuwa nami siku wa leo, utakuwa nami. Kwa hiyo Yesu anatuhakikishia wokovu kwa wadhambi, sisi tulio wadhambi. Kwa msalaba unatuonyesha sisi ni wadhambi, lakini Yesu anatuhakikishia ukombozi. Watu wa Mungu, maneno niliyoyasoma, Biblia inatufundisha, inasema Yerusalemu, Yerusalemu, unaoua manabii, unawapiga kwa mawe, laiti ungejua mnavyopambana kukukusanya, laiti ungejua ya kupasayo. Unajua hawa watu walikuwa wanapambana saa ile kwamba wanamuua Yesu, wamemsikia, wamepeana ushahidi, lakini Yesu anasema laiti ungejua ya kupasayo. Kuna vitu ungefanya, laiti ungejua kesho yako kwamba watakuja, watajenga boma, watakuzingira, hutaweza tena. Laiti ungejua kwamba mimi ndio wokovu wako, kuna mfumo wa maisha ungebadilisha kuanzia sasa. Watu wa Mungu, ukipewa neema, ukifunuliwa kesho, sisi ni mashahidi, familia yangu kwa sehemu, sitasema hapa leo, labda kwa wakati mwingine, lakini kuna vitu Mungu anatuletea kwa kutafakari, wakati mwingine Mungu anatuletea kwa ndoto, alafu vile vitu usipovifanyia kazi, unakuja unakutana na shida kubwa, lakini unasema ni ndoto tu, lakini unasema ni mawazo tu. Kuna mapito mengi tunapitia leo kwa sababu jana yetu hatukuifanyia kazi leo yetu. Leo sio leo mpaka jana iliyokuwepo jana ingefanyiwa kazi, leo ingekuwa nzuri. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu tunapambana navyo ni kujipanga. Tungejipanga na Mungu, tungejipanga na yeye aiwezaye kesho. Yerusalemu alikuwa anaua manabii kwa heshima yake, kwa kutaka cheo chake, alikuwa anafanya vile alivyokuwa anafanya, lakini msisitizo wa Yesu ni kwamba anaujia huu mji, anaulilia huu mji ili ustuke, uishi kwenye maisha ambayo yanampendeza Mungu. Watu wa Mungu, leo katika dunia ya leo hatuna mambo mengi ya kulembana. Tunaambiana tu kifo kiko mlangoni, mwisho umekaribia. Huo ndio ukweli. Sasa hata pambana na mambo yote, tafuta kazi, tafuta fedha, shughulika na mambo yako yanayokuhusu, lakini uhusiano wako na Mungu ili uwe salama hata baada ya hizo fedha kuzipata uweze kuzitumia sawa sawa, hata baada ya heshima zote ulimwenguni hapa tuweze kuingia mbinguni. Hii ni namba moja. Watu wa Mungu, tunaweza tukapendana, mke wako na mume wako na watoto wako, lakini tusipoambiana kwamba mwisho umekaribia. Leo nilikuwa nawaambia wazee wa kanisa hapa, tumepokea taarifa ya ndugu yetu mmoja na rafiki yetu, mtu wa karibu sana, na najua wengine hapa mnamfahamu, lakini wakati nawashirikisha, mzee wetu mmoja naye akaniambia kuna ndugu mwingine, kiongozi mwingine mahali amekufa. Kwa hiyo asubuhi ile labda tukuwepo pamoja kwenye ibada, tunapita kwenye majonzi, tumekimbia huko na wengine wanakimbia huko kwenye majonzi. Tunafika huko mochwari, tunakuta sisi tunalia na la kwetu tunaliona kubwa, na kuna wengine wanalia, wengine wamekuja na picha, wengine wamekuja kuchukua mwili. Alafu ukifuatilia ambao kama tulivyokuwa tunasoma somo la mauti hapa, waliokufa ni watu ambao Yaani akitingishika mmoja, watu 50 wametingishika, wameyumba. Tusipo uthamini msalaba, katikati ya mapito hatutaweza kusimama. Yesu hakuwakataza hawa watu kwamba hatakujia, anasema laiti ungejua. Yaani ungejua ya kupasayo kufanya. Bwana asifiwe sana. Yanaweza akaja mazingira magumu, lakini ni afadhali kwenye mazingira magumu ukajua nitafanya nini. Wakati mazingira yamebadilika, saa ile Mungu anakupa fanya hivi, fanya hivi. Haina maana hutakufa, lakini katikati ya mazingira magumu. Wangapi wanafikiri na kuamini kwamba majira tunayoenda nayo, vyama mbalimbali vya siri vya giza duniani vina mipango mikali, vina ajenda kubwa, watu wanapanga tarehe mpaka tarehe, na Mungu yupo, hata ukemee. Mungu yupo na amesema ule mwisho atatokea hayo. Kama wana wa ulimwenguni ni wajanja, wana wa Mungu sisi hatuna mikakati ya kusimama imara. Unaona, nilienda mahali fulani wakati nataka kumaliza, tumeenda kwenye msiba mmoja, tumefika, kulikuwa ni wenzetu wale Waislamu. Sasa kwenye ule msiba wakawa wanaongea, ghafla yule kiongozi akaanza kusema zile sala, zungumza zile sala, mara ghafla pale pakawa kimya kabisa. Niko pale nasema hivi, kanisani tukiwa na msiba wa Kikristo pakoje? Unasikia yaani wanaongea mpaka wanasema nyamazeni. Lakini wale wametulia na wana msimamo mmoja kwenye mambo yao na wana ajenda. Lakini si mara zote sisi watu wa Mungu, hata tukiwepo mahali kwenye ofisi, tutasema tushikamane katika kuomba. Hata kuomba, kuombea ile ofisi tu, amani ya Mungu isimame. Saa ingine tunapigana vita pale ofisini. Watu wa Mungu, msisitizo wangu wa kusema haya, kifo cha Yesu kinatuletea nguvu, kinatuletea ujasiri. Bwana asifiwe sana. Hebu tusimame watu wa Mungu. Kifo cha Yesu kinataka tutafakari kwamba Yesu anasema laiti ungejua, mimi nakukusanya, laiti ungejua. Tunaangalia familia zetu zilivyosambaratika, kesho yetu hatuielewi. Lakini tukikaa ndani ya huyu Yesu, maisha yetu tumkabidhi yeye, kuna vitu vingi vitakaa sawa sawa. Alikufa kwa ajili yetu. Tutaenda kuomba na saa 9 itatukuta tunamwambia Yesu ambaye anasema imekwisha, abebe tulio nayo. Peleka familia yako kwa Bwana. Hebu kabidhi maisha yako ya wokovu, Mungu ayahuishe. Hebu angalia maisha yako na Yesu. Vitu gani vinakuzuia unakaa mbali na Yesu? Kumbuka Getsemane, Mwokozi. Wimbo namba 89. Wimbo namba 89. Kumbuka Getsemane, agazi ukamwone ate uchungu wewe aomba foku. Nyanyua mikono yako, peleka familia yako mbele za Bwana, lakini maisha yako ya wokovu yapeleke kwa Mungu. Mwambie Mungu, natamani kuona mabadiliko, natamani kuabudu kuliko jana, kuliko juzi, niishi maisha matakatifu. Kuna vitu vinanizidi. Saa hii Yesu ulisema imekwisha. Kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yangu, vipeleke msalabani. Alikuja kuvibeba hivyo, alikuja kutusaidia na mke wako na mume wako na watoto wako. Baba yetu na Mungu wetu, kwenye saa 9 hii alasiri hii, e Bwana, e Mungu, tunakuja mbele za uso wako. Wewe uliyekufa wako anapitia kwenye familia, kwenye maisha yake ya kazi, maisha yake ya mahusiano yamejaa uchafu. E Bwana, anakuja wewe Mungu unayeweza kubeba dhambi zetu. E Bwana, tunakuja mbele za uso wako. Mazingira ni magumu, tunakuhitaji mfalme wa wafalme. Tunajiachilia kwako Bwana majira haya magumu, e mfalme mwema. Uaminifu wako kutoka mbinguni Bwana usaidie mtoto wako mmoja mmoja. Tunaleta familia zetu e Mungu kwenye maisha haya ya wokovu. Tunatazama baba amejitenga na mama, Tunatazama watoto wamejitenga wao kwa wao. Tunaleta familia zetu, hata muda wa kuibada haupo, e Bwana. Tunalia familia zetu na nyumba zetu mbele cha kwako. Tunakuja mbele za uso wako mwenye rehema. Tunakuja mbele zako mwenye rehema na huruma, e Mungu. Saa hii na majira haya Bwana, maisha yetu hayawezi kuwa matakatifu bila damu yako pale msalabani. Tumejitahidi kukutafuta Mungu, lakini maisha yetu hayajakupendeza Mfalme. Nakuja mbele za uso wako Bwana kwa ajili ya kanisa. Nakuja mbele za uso wako kwa ajili ya usharika, nakuja mbele zako kwa ajili ya dayosisi. Rehema, nikiomba huruma hata saa hii. Iko baba basiria mandoromo kusiri sika. Yesu, Yesu, adui ametumia watoto wa Bwana waliofungwa na minyororo ya dhambi. E Bwana, unayesema kwa mtumishi wako pale msalabani, leo utakuwa nami peponi. Hakika ya wokovu, hakika ya wokovu Bwana Yesu, tembee ndani yetu. Hakika ya wokovu na familia zetu Yesu. Hakika ya maisha matakatifu Mungu ndani ya maisha yetu. Yesu, laiti tungelijua, tungelijua Mungu, tusaidie Bwana Yesu, tupe namna ya kuvuka katika kipindi hiki ambacho malango yamekuwa yakiguswa, yameguswa, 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 yameguswa malango Bwana, yameguswa, watu wameguswa. E Bwana Mungu, tukutazame wewe, tukutazame wewe. Yamkini ukaita wewe, lakini Bwana tujue kitupasacho kufanya. E Bwana, tujue Bwana hata nyakati hizi, e Mungu, na serikali yetu ijue kipasacho kufanywa. E Bwana, katikati ya ulimwengu ambao una mipango mingi kwa akili unayepigania watu wako, neema yako isituache, fadhili zako zitusaidie kukaa kwako kwenye msingi imara. Ninaomba roho ya upendo kwa vijana juu ya wazazi wao, roho ya upendo e Bwana ndani ya watoto wako juu ya wazazi. Ninaomba roho ya upendo ndani ya wazazi kwa watoto e Bwana. E Bwana, familia zikae pamoja, lilo ndilo kusudio lako na lengo lako e Bwana. Muombe Mungu akusaidie kusamehe. Samehe watu ambao wamekukosa, samehe watu ambao wamekukosea. Ni mambo magumu kiasi gani, wasamehe, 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 wasamehe watu waliokukosea, samehe watu waliokuumiza, samehe watu ambao unakutana nao mara kwa mara lakini wameumiza nafsi yako. Wasamehe mtu wa Mungu, wasamehe, wasamehe, wasikae ndani ya moyo wako ambao watakufanya ukose mbingu. Yesu ni zaidi. Samehe, mwachilie huyo mama, mwachilie huyo baba, samehe. Omba nguvu ya msamaha ndani ya familia zetu, msamaha utembee. Kuna watu hawazungumzi, kuna watu hawakai wakasema lugha moja. Omba roho ya msamaha itembee. Yesu alitusamehe kwanza. Huo ujumbe wa msamaha utembee kwenye familia, utembee kwenye familia hata kama ni magumu. Ujumbe wa msamaha. Tunakuja kwako mfalme wa wafalme, wewe uliyetusamehe e Bwana, wewe uliyetusamehe, wewe uliyetusamehe Bwana, tusaidie na sisi kuweza kusamehe waliotukosa. Tunawaachilia watu wako. Wewe mwenyewe Bwana ushike, washike uwaongoze. Msalaba. Endelea kuomba mahali ambapo unakwama, mahali ambapo unakwama, mwambie Mungu, mwambie Mungu alikuja kwa ajili yetu. Laiti ungelijua ungeomba. Laiti ungejua ungeomba. Mwombe Mungu hata sasa, mwombe Mungu hata sasa. Yesu anastahimili msalaba, ni mateso, lakini ndani yake aliona jambo kubwa. Mbele yake alikuona wewe, aliniona mimi mdhambi, alikuona wewe mdhambi, akastahimili msalaba. Kuna watu wanateseka, wanadharaulika, lakini kuna kitu Mungu anataka kukifanya. Usijibu, usipambane.
Kuna kitu Yesu anataka kukifanya. Kuna watu Yesu anawatia nguvu. Unapita mahali pagumu, mwingine unapita kiuchumi mahali pagumu, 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 pagumu. Yesu alivumilia hayo ili anipate mimi na wewe, alinipate mimi na wewe. Ninawaleta watoto wako Bwana hawa ambao wanapita mazingira magumu, wasirudi nyuma, e Mfalme mwema, wasikate tamaa mahali hapo, uwatetee kwenye biashara zao, kwenye hizo ajira ambazo zimepita kwenye kuyumba, uwatetee mahali ambapo pamekuwa pagumu, kwenye hiyo miradi, e Bwana. Wengine ni wazazi hawana furaha na watoto, na watoto hawana furaha na wazazi. Tunakuomba Bwana, ingilia kati, tukusanye tena Bwana. Hebu tuombe pia na wewe. Umetamani kusamehe, unasema hata tumeomba hapa kusamehe, bado unaona mbona unashindwa. Unatamani, unasema namsamehe, lakini vinagoma, vinagoma. Uchungu huo ulimfanya Yesu akaenda msalabani. Kuna mahali unashindwa kusamehe. Biblia, wimbo tunaoimba ule unasema msalaba ndio asili ya mema. Tuimbe wimbo huo, nafikiri fungu moja. Kama kuna mahali ambapo umekwama pagumu, unatamani kuona msaada wa Mungu ukikusaidia, umetaka kusamehe, umeshindwa, lakini nia yako ni kusamehe. Hata kama huyo mtu alikufa, lakini ukisikia jina lake unasikia vibaya. Karibu hapa mtu wa Mungu, tuombe na wewe ambaye unasema napambana kusamehe nashindwa. Kumbuka kabla Yesu hajasema maneno yote, alisema Baba uwasamehe. Unaweza kuja hapa niombe na wewe na Mungu atakusaidia. Ni kama jela umefungwa, ndio maana unashindwa kusamehe. Sogea hapa. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Sogea tuombe. Umeshindwa kusamehe, iko neema ya Mungu ukija hapa. Njoni. Mungu mwaminifu, Mungu uliye hai, bila kuachilia watu wako, ndio maana ukatuachilia, na ndicho ambacho ulikiweka mpaka kwa Stefano, naye wakati wa magumu aliachilia. Kuna mazingira mengine magumu Bwana yameshambulia nafsi ya mtoto wako, yamemrudisha nyuma. Kuna vitu ameshindwa kupokea, adui amepata kibali na kumshikilia mahali hapo asisamehe. Wewe umekuja kutafuta, umekuja kutafuta, na yeye ni wa kwanza na sisi ni wa kwanza. E Bwana, asante kwa neno la msamaha. Ile damu iliyomwagika pale msalabani ipite kwenye huo moyo, ndiyo kwenye huo moyo, kwenye hiyo nafsi iliyojeruhika, hayo makovu na kumbukumbu zilizobakia miezi na miaka, damu ya agano jipya kwenye hiyo nafsi. Adui aliyepata kibali kwa kumbukumbu mbalimbali, damu ya Yesu ifute hayo makovu, iondoe nafasi ya adui mwovu shetani. Uchungu uliofurika kwenye moyo na nafsi. Asante Yesu, asante wewe uliyesamehe kwanza, asante wewe ulioteswa na kutaabika kwa ajili yetu, uliogongelewa misumari ili sisi na sisi Bwana tuachilie. Wewe uliumia kuliko sisi. E Bwana, hilo jambo liachie nafsi yake, liachie moyo wake. Kumbukumbu mbaya miaka na miaka, haijalishi zilipotokea, e Bwana, ziachie nafsi yake na moyo wake. Uaminifu wako mtetee. Damu ya agano Damu ya mwana kondoo, Roho Mtakatifu ambaye anahusika kwa nguvu, kwa uweza, kwa kubadilisha, abadilishe nafsi yake, abadilishe nafsi yake, abadilishe nafsi yake, abadilishe nafsi yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uaminifu wako Bwana utembee ndani ya moyo huu. Damu ya agano iondoe huo mzigo uliokaa miezi na miaka. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Asante Yesu kwa matendo yako makuu. Amani ya Bwana ipitayo akili zote na fahamu zote kuhifadhi nia yako na moyo wako katika Kristo Yesu. Yesu Kristo anasema, amani yangu nawapeni, amani ninayowapa nyinyi ni tofauti na ulimwengu utoavyo. Moyo wako hauna amani, weka mkono wako moyoni. Amani ya Yesu ni ya tofauti. Kuna mazingira naangalia sioni amani, hata niwe na fedha niwe na nini, sioni amani. Amani ya Yesu ikikaa ndani yetu tutakuwa salama, tutakuwa salama, tutakuwa salama, tutakuwa salama. Bwana Yesu, ninaomba amani yako kwenye moyo huu, naomba amani yako kwenye nafsi hii, naomba amani yako e Bwana katikati ya changamoto zote anazopitia. Amani yako mtoto wako e Bwana itembee ndani yake. Ni tofauti na ulimwengu unavyotoa, amani yako ni ya tofauti. Neema yako isimwache katika jina la Yesu, amen. Tunapomaliza maombi haya, nimekupa nafasi upeleke maombi yako kwa Bwana wewe binafsi, lakini nataka kusema neno hili kwenye maisha yako. Umesikia watu wakisema kumpa Yesu Kristo maisha, hujawahi kufanya hicho kitu. Maana ya msalaba ni sisi tubadilike. Hujawahi. Unasema mimi ni Mkristo nampenda Yesu, lakini hujawahi kusogea kwa Yesu ukasema Bwana Yesu, uwe Bwana wangu, uwe Mwokozi wangu. Ni jambo kubwa sana. Unaweza ukabisha tu na ubishi wa kidini na historia ya Luteri na yote ukawa unaitafakari, lakini maneno hayo kuyasema yana maana kubwa sana, yana maana kubwa sana. Kuna msaada wa Mungu mkubwa sana. Labda hujawahi kusema maneno hayo. Hapo hapo ulipo, nataka niombe na wewe na usikie kumkubali Yesu. Ni ishara ya kuthamini kwamba alikufia mwana wa Mungu. Ni ishara ya kuthamini, sio tu nguo nyeusi ulizozivaa, na saa nyingine hata ukiikosa unahangaika, na wengine hata wanaona haijakamilika kwa sababu hajavaa nyeusi. Lakini Yesu anataka tukio la ndani kwanza. Unataka kumpokea Yesu labda kwa mara ya kwanza, au ulishawahi kumpokea huko nyuma ukamwacha. Kwa maisha yana changamoto nyingi. Nani aliye mtakatifu? Tunafanywa watakatifu kwa neema tu ya damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Nyanyua mkono wako niombe. Unajua hujapata neema ya kumpokea Yesu kwenye maisha yako, kiri mwenyewe. Nyanyua mkono wako. Hata sikuiti mbele, wengine wanaogopa aibu kwamba kuitwa mbele. Ungejua Yesu anasema Yerusalemu, laiti ungejua. Laiti ungejua. Nyanyua mkono wako niombe. Wewe uliyenyosha mkono, usikie ujasiri kabisa, unafanya jambo kubwa sana sana sana. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, Mwokozi wa ulimwengu, Mwokozi wangu uliyenifia msalabani. Ninakupa moyo huu, ninakupa roho hii, ninakupa nafsi yangu. Nianze na wewe, niishi maisha yanayokupendeza. Mimi bila wewe siwezi lolote. Asante kwa kunipokea na kunifanya mali yako, katika jina la Yesu, amen. Bwana wetu Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako uliyempokea leo na aliyefungua moyo wake, maana umesema mtu akiamini kwa moyo, akikiri kwa kinywa, na Bwana wewe unamuokoa, na Baba wa mbinguni, na iwe hivyo kwenye moyo wake, kwenye nafsi yake, kwa maneno aliyokiri. Yesu Bwana wewe uzima wa ujia naleta yote.
Tunapomwombea matoleo pia
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada nzuri ambayo umetupa, mfalme wa amani. Tunasogea tena madhabahuni pako kwa mioyo ya shukrani. Watoto wako e Bwana, tumeleta sadaka madhabahuni pako. E Mungu wa rehema, ukazibariki na kuzitakasa, zikatende kazi shambani mwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako Jehova. Sante mfalme wa amani, maana wewe ni Mungu kwetu wala haubadiliki. Tuna imani kuitenda kazi yako Jehova ile. Mungu umemtwaa mtumishi huyu e mfalme wa amani, ambaye alisimama kuliongoza shule ile e Bwana, ambao ni watu wengi walioweka akili zao na mioyo yao kwa ajili ya maisha yao. Mfalme wa amani, wanapopata riziki mbalimbali, Mungu mtakatifu, tazama Bwana maisha yake e Mungu na mema ambao wameyapokea kutoka kwake Jehova. Mungu tunakushukuru maana lili nalo umeliruhusu wewe mfalme wa amani. Tunaachilia familia ile na wafanyakazi wote Mungu katika mikono yako. Bwana Yesu, wewe uliye faraja na mfariji wa kweli.
akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Tupokee baraka za Bwana sisi tunaomwamini Mungu na kumtegemea yeye aliyemleta Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yetu, atutie nguvu hata kwenye changamoto mbalimbali. Yeye anasema imekwisha. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani kwenye kazi, maisha yako na unapoendelea na maombi. Tukutane tena siku ya Pasaka katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ni huzuni.